Kuwa, si unataka kufa?
Ileta sagala bigwa, bigwa, bigwa.
Shemeji Kolabwa, kusema ukweli kakako ana hali mbaya sana, tena sana, na inavyoonekana kapigwa maeneo ya kichwani huko. Sasa hapa cha kumuomba tu Mungu akizinduka awe na akili zake timamu, isije kama memory card yake ya kichwa imeharibiwa na hivi alivyo akaanza na sisi humu ndani. Sasa mimi nilichokuitia hapa ni kushauri jambo. Kakako atakapopata unafuu, naomba umfate umshauri, aachane na mambo ya ugomvi. Mambo ya kujifanya yeye mtata kwenye hichi kijiji kitakuja kumkosti. Leo yuko hivi, kesho atampiga visu. Mshauri aachane kabisa na mambo ya ugomvi.
Shemeji, kwa jinsi unavyomjua kaka Mkuza na anavyotuchukulia sisi wanawake, unategemea nitamshauri kitu gani mimi akanielewa?
Mkubwa wangu, na mimi hapo kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Kipindi niko pale kwa mzee Chendu, najua tena mimi pale nilikuwa bado mgeni. Kwa hiyo nilikuwa sijui pori lolote lile ambalo lina kuni kavu. Umeona? Kwa hiyo nikakutana na rafiki yangu mmoja hivi, akanipeka kila pori lenye kuni kavu, nakata kuni kavu. Amenisaidia mengi. Sieti. Sasa umepita muda mrefu mimi naye hatuonani. Sasa ndio nakuwa nawaza sija amechukuliwa na watu wasiojulikana. Umeona? Maana hapa sasa nilikuwa naomba niende nikamtafute, maana kwa unapajua.
Unajua kuna muda natamani sana unielewe. Natamani sana. Sawa, nenda. Lakini hakikisha unarudi hapa kabla ya jioni.
Mimi naondoka sasa.
Wewe, hakikisha utoki nje hichi kijiji na unawahi kurudi.
Mkubwa wangu wewe ondoa shaka. Hapo chapu tunarudi.
Shemeji, wewe ni ndugu yako, tofauti na mimi. Angalau basi angekuwepo dada yako, mngeshauriana mkaenda wote wawili.
Kaka Mkuza mimi ni ndugu yangu na tena nampenda sana, na mimi sipendi jinsi vile alivyo. Najua kama kakangu mkorofi, anachukiwa na wanakijiji, lakini siwezi kumshauri kitu akanielewa. Labda utoke wewe uende ukaongee naye, labda anaweza akakuelewa.
Basi sawa, hilo niachie mimi. Na kingine, mimi nilikuwa na kisenti kidogo hapa. Sasa natamani nikamchukulie dawa ya maumivu, lakini mtaa huu siujui.
Umeona hii hapa njia? Kwa pale mbele kuna mifenesi, alafu kwa mbele kidogo ndo kuna duka la madawa.
Basi wewe muangalie basi ndani, mimi ngoja nikampambanie dawa.
Haya, sawa.
Shemeji, hili lishakuwa ni hatari. Maana pale hatujui kama amefariki au ni nzima. Na kama unavyojua sheria za mzee Chendu hapa kijijini.
Mimi nimekuelewa shemeji yangu. Hapa nilipo mimi nimevurugwa, hata sijui nafanyaje. Maana mzee Chendu akija kujua hili swala litakuwa tatizo kubwa sana. Mimi ninachoona niende kijiji cha pili nikamwambie mjomba Nyau na ndugu wengine, ili swala kwetu peke yetu, maana limekuwa swala gumu sana. Ninachokuomba Kavungwa, huwa unakuja hapa nyumbani, maana namwacha Memena na Nia peke yake. Wewe ndio mwanaume. Nakuomba huwa unakuja kuangalia wadogo zangu ili mimi nikatoe taarifa.
Sawa shemeji, ngoja mimi niende kwanza nyumbani, maana kama unavyojua dada hayupo.
Sawa shemu, wewe nenda tu.
Oh, bwana shemeji huyo. Habari yako bwana?
Nashukuru Mungu za safari.
Safari Allah amejalia kama hivi nimefika salama shemeji yangu. Naona unazidi kunawili shemeji yangu.
Hapana.
Kipunje, kipunje, kipunje.
Kuna bonge la tatizo, naomba njoo tuongee mara moja.
Mbwembwe, kuna shida gani?
Njoo tuongee.
Subiri kwanza. Unaona kuna mgeni hapa lakini.
Habari kiongozi. Njoo tuongee mara moja.
Ni nani huyu?
Rafiki yake Kipunje katoka mjini.
Haya.
Subiri kwanza. Unajua umenitoa pale mkuku mkuku. Nilikuwa na mazungumzo na shemeji, alafu unanipeleka huku bila kunipa taarifa yoyote. Huku tunaenda wapi sasa?
Kipunje, kwani shemeji yako sio shemeji yangu mimi? Hapa kuna tatizo hapa. Kitumbua kimeingia mchanga inabidi tukipanguse tukile. Bwana leo nilikuwa na Zuhura, alikuwa pale chini ya mti pale. Tulikuwa tumesimama tupige sana story na Zuhura. Zuhura amejitambua yeye ni nani na amejua kuwa mimi ni mwanaume wake kweli. Alikuja na mdogo wake. Mdogo wake kuna dawa alimfunga hapa. Katambua kila kitu, hata ukiona naye wewe anakutambua sasa hivi ni nani. Sasa mimi sikuona kuchelewa kwa sababu nilimfuata Zuhura na Zuhura nimeshampata nikuondoka naye tu. Sikujali kwa sababu wewe mlango ulikuwa unafanyaje? Umefunga. Kwa hiyo nikaona vitu vilivyokuwa ndani, wewe utakuja navyo tu mjini. Sasa nakuja nafika pale, simuoni Zuhura, simuoni mdogo wake. Naangalia huku sioni, huku sioni. Nikabidi nikimbie kwenda hivi. Nimetafuta huku kote huku, sijamuona Zuhura, sijamuona mdogo wake.
Hilo ndo tatizo lako Mbwembwe. Unapenda sana kufanya mambo kwa kukurupuka. Sasa ulikuwa unaondoka vipi na wakati hujaniaga na mimi ndo mwenyeji wako na ndo nilokuambia uje huku kijijini?
Wewe si unajua mimi kifua changu? Mimi mzee wa papala mwenyewe unajua. Jambo siwezi kulistahimili. Nikiona jambo na kama nipo sahihi nafanya jambo, kumbe nakosea. Ah, nishakosea sasa ndugu yako. Tujue tunafanyaje sasa?
Sawa, mimi nadhani tunaweza tukaenda kuwatafuta, lakini hatuwezi kwenda mikono mitupu kwa sababu hatujui walipoelekea na huko tunapoenda tujui tunaweza kukutana na nini. Ni bora tukarudi nyumbani kwanza, tukachukua hata panga au chochote cha kuweza kujihami sisi wenyewe, ili tukikutana na chochote huko tuweze kujisaidia wenyewe.
Ah, hilo sio baya. Hilo zuri.
Basi twende.
Asavali nimekutana na wewe. Mdogo wako Nchokozi amekuja nyumbani kule na kuniletea vitisho kwamba nikimuoa Mimena atamuua. Labuda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu nzima na akili zangu. Naomba umkanye mdogo wako asije akafukua vitu vilivyozikwa.
Kavungwa, nimeongea naye sana huyu mtoto kuhusu haya mambo. Nimeongea naye sana, nimemuonya sana. Mpaka mimi mwenyewe nimeshachoka sasa. Lakini kwa hili kama limetokea, naomba mimi kama dada nikazungumze naye tena kwa mara nyingine. Nisamee mimi, nisamee sana.
Sawa. Mimi nimekwambia tu kwa sababu baadaye sitaki lawama. Nikija kufanya kitu itakachotokea nitajua mwenyewe. Nadhani tumeelewana hapo.
Kaka,
Baluza
ni nini hiyo balozi?
sema chewa,
Chewa. Sawa basi, nilikuwa na shida unielekeze dukani. Maana tangu nimekuja sijapiga mswaki, mdomo wangu siuelewi.
au sio? Kwa kuwa leo na shida ndio umeamua kunifuata na kuona zunguka zunguka, naenda huku narudi. Uongo. Hii Bigwa naijua vizuri wewe.
Naijua nishaikuja likizo na baba. Na nilikukuta ulikuwa unaumwa. Sijui ulikuwa nakutibia.
Yule ulomkuta sio mimi.
Ni nani?
Yule ulomkuta ni pacha wangu Gosi.
Acha niende mimi kwa mama mkubwa. Kwa sababu unajua timbuli timbuli iliyotokea hapa, sijui kama Mkuza amekufa au yuko hai. Nadhani umenielewa. Nimekuachia dawa. Hakikisha dadako anakunywa zile dawa zote na uniambie kila kitu kinachoendelea. Sijui umenielewa Nia?
Ndiyo.
Ehe, na muwe makini sana hapa nyumbani. Acha mimi niende ili nijue huko ninapoenda, nikirudi narudi na kitu gani. Maana Mkuza naona hanielewi kabisa na familia yangu. Sawa Nia?
Sawa dada, mimi nikutakia safari njema. Mungu akutangulie na pia msalimie mama mkubwa.
Sawa dada.
Gosi. Na wewe unaitwa nani?
Na mimi naitwa jina hilo hilo Gosi.
Gosi, Gosi. Sawa basi kaka Gosi, naomba unielekeze dukani.
Mimi siwezi kukuelekeza dukani. Kwa kuwa hii Bigwa sasa hivi imechafuka sana. Hii Bigwa ina mambo ni mengi mno. Kwa hiyo siwezi mimi kukuponza nikakutoa hapa mtoto wa watu, alafu ukaenda huko nikakuponza. Mimi sipo hivyo unajua. Na vipi kuhusu baba yako kaondoka yu?
Baba kaondoka akasema atakuja kunifuata weekend.
Basi sawa. Mimi nilikuwa nashona kiatu hapa. Kwani nikimalizia tuondoke. Aona sema
Sawa kaka Gosi.
baluza.
Chewa.
Unalia nini?
Dada Kamunga. Dada Kamunga mimi hanipendi. Na ujauzito wake lakini hata nielewi.
Wewe mtoto mbona mnafiki sana wewe? Hebu acha unafiki. Una mimba kafungwa. Mchokozi, nimevumilia, nimechoka. Nimekutana na mkaka watu kavungwa. Ananiambia umeenda kwake unamtishia maisha. Kwa nini unaingilia mahusiano ya watu? Kwa nini unazidi kuzidisha chuki na uongo? Eh? Mchokozi, usichokijua naelewa kila kitu. Una mimba ya mume wangu. Nimenyamaza na kustiri mdogo wangu, lakini bado naona chuki zinazidi kuendelea. Unatafutia nini familia ya watu? Hivi wale wakiachana wao wanapata faida gani?
Odi.
Mama. Karibu. Vipi? Mbona umepoa? Changamka. Jisikia mambo nyumbani.
Asante bwaga, mimi nina shida.
Haya, hiyo shida ipi hiyo?
Kakangu Mkuza anaumwa.
Unajua mimi sishangai kwa sababu gani Mkuza anaumwa. Najiuliza kwa nini anaumwa. Mtu mbavu, mtu misuli miraba, mikokotoo, minani wale kina Tyson. Haya, kimemkuta nini?
Mi sijui, ila ana hali mbaya, yupo ndani.
Kakutana na kubwa kuliko. Maana kila kai na kalinyenzie. Haya, mimi pale nakuwa msaada gani? Nikambebe, nipeleke hospitali.
Na kuvumilia mdogo wangu na kustiri, nimechoka. Yanayoendelea yote nayajua. Umeondoka hapa kijijini umeenda mjini. Kumbe mume wangu ndo anakuhudumia kila kitu. Amekupangishia nyumba nzuri, unaishi vizuri. Wakati mimi mke wake nalala humu, sivai vizuri, muda mwingine sili mimi. Anakuhudumia wewe.
Nimevumilia yote hayo kwa sababu najua tuko wawili tu, mdogo wangu. Mama kaniachia wewe, uko hapa. Nimekulea mimi mpaka umefikia hapo. Unakuja kunilipa mimi maumivu. Navumilia yote. Bado. Kwa nini? Unayoyatafuta utayapata. Mimi kama dada yako nimechoka. Sitaki kusikia unaingilia maisha ya watu. Ni heri uniumize mimi, ninyanyase mimi dada yako. Inatosha.
Unafosije kupendwa huku haupendwi, unalazimisha mapenzi. Oh, kweli dunia ina huruma na watu wamekosa hekima.
Mimi nahitaji unisaidie pesa ili nipeleke hospitali.
Ah, pesa. Sawa. Mimi nitakupa pesa. Nitakusaidia pesa. Eh? Ai, suti. Mimi na hela. Aminia tu kwamba bwaga na hela. Sasa kuna mtu namdai hela yangu ndefu tu, nyingi tu. Naweza kusema hapa majirani akasikia. Yaani namdai kama shilingi 10,000. Usitangaze kwa watu. Sawa? Kwa hiyo nikichukua tu ile pesa nakuletea. Tunaenda kumtibu Mkuza. Hapo ndo ataniheshimu kwamba shemeji gentleman is young man. Sawa.
Sawa, mimi nitashukuru.
Mimi kuweza kukusaidia wewe ni jukumu langu. Kwa maana nisipokusaidia utajisikia vibaya. Alafu mimi nitawaza mbali sana mafiringi, mafiringi.
Sawa, ngoja mimi nimwahi Kamkuza.
Mimi kwa najua kwanza tunaingia huko ndani, alafu ndo tunaondoka. Sawa. Hili limeniliza sana. Awamu hii limeniliza sana. Limeniliza sana. Bwaga mimi limeniliza.
Limo Rita, Rita Tatazimo. Mlijua mmenizidi ujanja eh? Huyo aliyekutuma mimi ndo nilofundisha ufundi huo. Haraka sana, rudisha hicho kitambaa chake huyo kichwani.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegalo chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa bigwa bigwa. Yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa.